Hiyo ni kweli kwa sababu mara nyingi vijana kimaskini sisi tunaamini sana, wengi wao wanaamini kwenye ushirikina, wakiamini kwamba yupo tu anakaa apate riziki, anaamini kama amelogwa. Lakini mimi najaribu kuambia watu kwamba tusiamini huko. Tukifanya kazi kwa bidii, kwa juhudi zote, tusipochagua kazi basi tunafanikia. Kwa sababu tusiamini sana kwenye swala zima la kulogwa, sio kwa hiyo ndio lengo langu halisi la kuambia watu hivyo. Yeah.
Kuna vijana ambao wanazembea kwenye kutafuta hela, na ndio maana umeona kama uelekeze kwa njia hiyo.
Yes, of course. Vijana wengi wanazembea, vijana wengi wanazembea kwa kazi ya utafutaji. Kwa hiyo wanaambia hivi, kupambana ndio kubwa. Watu wengi wanaishi kwenye uvivu, uzembe, wakiamini tu amelogwa, lakini ukifanya kazi kwa bidii basi wewe unatoboa. Yeah.
Wapo ambao wanafeli kama hivyo, unaamua kwenda kwa mganga labda akatesti kule kwamba kwa hiyo umeamua kuwakumbusha kwa hivyo.
Uchawi upo, of course, uchawi upo.
Ushakwenda kwa mganga?
Nishakwenda kwa mganga. Nishakwenda kwa mganga. Alipeleka ndugu yangu na Dulla Makabila, Dulla Makabila alipeleka kwa hiyo wewe kwa mganga. Kama mimi si mambo yangu. Kwa nikaenda kwa Dulla Makabila nipeleka, lakini hamna chochote. Wale nilivyotoka kwa mganga wale. Ndio nikapata hiyo clip, wewe tufanye kazi tujalogwa sisi. Kwa Dulla Makabila anaamini sana kama kalogwa, lakini kufanya kazi kwa bidii hakuna. Uchawi na juhudi ni vitu viwili tofauti. Ukiwa unafanya kazi kwa bidii, ukiomba Mungu tu maisha yananyoka.
Kwa hiyo ulienda kwa mganga, Dulla Makabila alipeleka kwa mganga. Mkadhani kwamba mmelogwa kwenye mambo yenu ambayo mnayafanya. Kufika kule mganga akawajibu kama kile ambacho umekiigiza kwenye ile clip.
Mimi aliniambia wewe umerogwa, mimi nikabishana na mganga, mimi sijalogwa, wewe umerogwa, nimebishana na mganga sababu na mganga yani toka hapa. Ndio akabenda kabila mkali umerogwa, ndio akabenda leo na mimi amerogwa, kumbe hajalogwa. Matatizo yake tu ya kimaisha, lakini hakuna mtu nani akoroga hata kujua ulikotokea hakuna.
Kwa hiyo utakosema kwamba Dulla Makabila anaamini sana waganga.
Sana, Dulla Makabila mchawi sana.
Okay, tuje kwa hiyo moja kati ya clip pia ambayo watu wamezua maswali mengi sana. Kwa ni clip ambayo ikionekana unamsifia sana Kajala, kwamba ni mwanamke aliojaliwa, mashallah, mwanamke hivi, sifa nyingi sana unazitoa sana kwa Kajala. Mpaka pale kuna baadhi ya comments zinasema pale kwamba mkali sikaoa juzi kati tu, hizi sifa zote anazomwagia Kajala mke wake anajisikiaje?
Mna sasa mke wangu sio mtu wa mitandao hata kidogo. Alafu mke wangu anajua kwa tofauti kati ya mkali wenu na Jackson. Umeona mimi mkali wenu katika mitandao tu ya kijamii, lakini mke wangu sio katulia, hapana shida. Kwa hiyo mke wangu muelewa. Na naambia tuweni wanawake ambao wanatuelewa, sio kina nani. Hakuna kitu kizuri kama kuoa mwanamke ambaye anakufahamu ayo. Lakini kwa watu wana vichula tu vya buza VTI inakuwa kipengele wivu sana, lakini oa mwanamke ambaye anajua who are you. Hiyo ndio kwa mafanikio. Mimi ndo msanii pekee ambaye nimeoa mwanamke sahihi sana. Kila anachokifanya anajua. Ya hivyo. Kwa hiyo
Instagram unatumia jina gani mke wako?
mke wangu nimemfungulia juzi Aziza, maana ukiandika mke wa mkali wenu tunakuja. Sio mtu wa mitandao kabisa. Hata kuposti mimi ndio nampostia.
Wewe DM nini unaingia wewe?
Kwa hiyo hata ukitumia message nasoma mimi.
Wivu au sio?
Sio wivu, hamna, yeye sio mtu wa mitandao, yani sio wivu. Yeye hajui chochote kuhusu mambo ya Instagram. Kwa mimi ndio namsababishia. Yeye anajua kitu WhatsApp tu basi. Mwanamke ana akili, sasa mtu mwenye akili atabase na Instagram. Instagram vijana mwenyewe vijana. Kwa hiyo sio mtu wa hivyo. Yeah.
Mmoja kati ya mtu ambaye pia alikuwa anazungumzia sana kipindi kile Harmonize anamposti Kajala kipindi hicho kabla hajavishana pete, ilikuwa ni mkali wenu. Labda kurudiana kwao na kuvishana pete kwao, kama mkali, kama mtu ambaye alikuwa anavizungumzia hivyo vitu. Wewe kwa upande wako umejisikiaje?
Mimi najisikia furaha kwa sababu Waislamu wanasema, Mwenyezi Mungu anasema la takarabu zina, yani usikaribie, sio tu usifanye, usikaribie zina. Kwa wale vijana ambao wanaamua kuepukana na hiyo kukaribia au kufanya zina, wanaamua kumvishana pete, sio nishaenda kuoana, ndio kitu ambacho Mwenyezi Mungu kinampendeza. Yeah.
Kwa unaamini Harmonize sasa hivi atakuwa hafanyi zinaa?
Yeah, na mimi sababu tukishaoa unafanya zina, mtu kishaoa unafanya mapenzi na mke wako ya halali, sio ya zina, lakini kwa date tu hivyo inakuwa haipendezi.
Harmonize kaoa kavisha pete.
Kabisa pete ndio mwelekeo kuoa. Kwa hiyo pale manake kama ndoa 100% kishapata tendo la 60%, imebaki 40 anakamilisha.
Kidini dini tofauti.
Sasa mimi sio shehe, sio padi, wewe ni wewe. Sasa mimi nasema ninachokijua mimi. Na mimi sio mwalimu kusema nawafundisha watu. Mimi nasema kile ninachokiona.
Lakini Uislamu hauruhusu una date na mtu wa nani fulani afu hujamvisha pete hujaia, hauruhusu.
Kwa hiyo ndio tumaje apige atumie sabuni tu mpaka akakohoa au wewe unatakaje hapo? Au unatumia sabuni?
Mimi nataka umshauri ndugu yako.
Mimi simshauri chochote, mshauri nini?
Sababu ndugu yako mpe ushauri.
Hapana, hapana. Mimi nampa kila anachokifanya, siwezi kumshauri chochote. Ni brother anajua nini anafanya.
Kajala unamuona ni mwanamke wa staili gani? Kajala ukimwangalia unamuona ni mwanamke wa staili gani?
Kajala mwanamke mzuri, mzuri uko fresh. Ana nyama, anajua mpinzani yuko perfect. Harmonize na Kajala mimi nawakubali. Wamenyoka.
Ya, nikutana na story inazungumzia kwamba bwana mkali wenu anafukuzia mchongo wa kuwa manager wa kuweza kumsimamia mwanamuziki Lukamba. Hii imekaaje ndugu yangu?
Lukamba of course alivyotoka Wasafi kama videographer alikuja aliniomba, da brother mkali wenu bana, nataka niimbe na kipaji natamani unimanage. Kasema da mdogo wangu alivyoimba kaimba imba, nikamsikiliza hajui kuimba hivyo. Namuonea tu huruma. Hata juzi alikuja hapa Sabasaba kuniomba kaza sana kwenye banda langu. Kwa hiyo nitajitahidi kumfikiria, nijaribu kumwandikia andikia nyimbo kali, apige hatua. Ana kidogo ana idea ya kuimba, sio mwimbaji mzuri, lakini ana some ideas, yani somehow. Kwa nitamfikiria then kwa nafasi nitampa.
Hiyo dili ya kumsimamia vipi? Haya kama ambavyo tunaisikia.
Ya, naweza kusimamia of course. Naweza kusimamia, mimi bro, naweza kusimamia, nimemsimamia Morapa sana. Na nimemsimamia Beka Flavour. Kuna baadhi ya wasanii nimewasimamia nikana wasanii pasua kichwa, ila Lukamba naweza nikamfikiria, japo sio mwimbaji mzuri sana Lukamba. Ila sasa hivi ana stress za maisha fulani, kwa vitu fulani nitajitahidi kumsimamia akae sawa, anyoke.
Nini kinampa stress Lukamba unaamini?
Vitu fulani kama siwezi kuvizungumza, lakini kuna vitu vinampa stress of course. Yeah.
Okay, tuje hapa. Moja kati ya kitu ambacho pia watu wanakizungumzia sasa hivi ni swala zima la clip ambayo kunamuonyesha Diamond na Zuchu. Juzi kipindi Zuchu anazindua mazito kweli kweli. Hii unaizungumziaje? Watu wanaizungumzia, wengine wanaizungumzia kwamba kama Diamond haelewi sasa hivi kwa bidada Zuchu.
Tumzito. Management yangu haitaki wa. Shari kama
Kitu ambacho nakizungumzia hichi hapa bwana mzee baba unamuona.
of course ni mapenzi. Diamond na Zuchu ni watu ambapo kwenye mahusiano ya kimapenzi wana date. Diamond handsome boy sasa hivi, Zuchu naye anakuwa mzuri, anakuwa mzuri sasa hivi. Mwanamke na mwanaume wacha, yani mwanangu kae na demu tu msaidie tu, usimle, sitakuona kiti mama.
Watu wanasema Diamond ana nani?
Ana date ni Diamond na Zuchu ni mtu na mpenzi wake kabisa, ana date ya mahusiano kitambo ya kimapenzi kabisa.
Ni mke kwa mahusiano.
Hicho ni
Mfanya kazi wake.
hamna, ni mtu na mpenzi wake. Yeah.
Kuna siku moja nilisikia Harmonize na eti kwa Angela pia anapita kimya kimya Kajala asijue.
Hiyo mimi sijawahi kusikia kiukweli, sio muongo. Mimi ninajua Harmonize aliti na Kajala tu. Hiyo sijawahi kusikia.
Ah, mkali.
Ya kweli sijawahi kusikia.
Sema mnafichana siri sana watu wa kusini.
Hamna, sijawahi kusikia. Mimi ninajua Harmonize anatembea na Harmonize tu. Harmonize anamheshimu sana Angela. Anamchora mdogo wake, anamtiti kama mdogo wake kabisa.
Ndugu yako bwana Harmorapa juzi kapata dili, anasema kalipwa milioni 800.
Ngapi?
800.
Hatari. Maana nyingi sana mzee. Waweza kuwa mpaka kama sasa hivi tajiri sasa hivi tajiri of course. Kama milioni 800 katoka Zimbabwe, kwa hiyo yeye anaweza anahitaji bilioni 3 sasa hivi. Wewe tajiri yule.
Ndio kitu gani ambacho mkali wenu hakipendi hasa kwenye maisha ya ustaa?
Amespend tu kufake maisha. Hicho ndio kile ambacho sipenda. Napenda kuwa star lakini napenda kuwa real yani. Sina ninacho. That is me.
Naamini kuna wapo wasanii wengi ambao wana fake maisha.
Yeah, wengi, wasanii wengi wana fake maisha mdogo. Wasanii wengi wana fake maisha na inajulikana hiyo. Wasanii wengi wana fake maisha. Wengi wana fake maisha.
Bwana mkali, shukrani
Asante sana. Wao kuna show bado ndio wanachanganyia.
hela kwa kitu ambacho umekuja nacho mwaka huu.
Asante sana brother yangu.
Hivi ndio mwaka kwanza unaanza kuja na biashara kwenye Sabasaba au
Hii ndo malango ya kwanza of course, ndo malango ya kwanza kufika hapa. Yeah.
na labda ni kitu gani ambacho kimemshawishi mkali wenu mwaka huu kusema na mimi napeleka biashara yangu Sabasaba?
Kwa sababu ukiona fursa itumie, manake wasanii wako wengi sana, lakini Metu ya Star ni banda ambayo yanakutanisha wasanii tofauti tofauti. Wasanii tuko wengi sana Tanzania, lakini mimi nimepata nafasi ya kuwa miongoni mwa wasanii ambao niliambiwa na Mkali una biashara ambazo ukaiweka, basi nikakubali, nikasema siwezi kuiacha fursa. Kwa hiyo nikamshirikisha mke wangu, akamwambia bwana tufanye kitu fulani. Tumekifanya kama hivyo, umeona bwana. Yeah.
Na biashara hii labda utuambie inahusiana na nini? Sasa unaona vipochi, mabegi, nini?
Hii tu ni kuhusiana na mambo ya kitamaduni ya kikacha ni manake. Mambo ya kikacha ya kitamaduni manake kama unavyoona hii traveling pillow. Umeona bwana, na mambo fulani ya hivyo yani mabegi ya kikacha yani.
Kacha kacha kama unavyoona na begi manini, mapicha picha nini, yani chochote ambacho sawa na mambo ya kacha. Yeah.